Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesha namna ya kutengeneza juice ya fenesi. Kama mnavyoona hapo, na hilo fenesi, kipande cha fenesi, nina chungwa nusu na mapassion matatu pamoja na kipande cha tangawizi. Nitaanza kuliandaa hilo fenesi, nitatoa mbegu zake kama mnavyoona hapo. Nitapasua katikati, nitatoa hizo mbegu na hapo juu pia nitapakata kama hivyo, kwa sababu hapa ni pagumu. Kwa hiyo nitapakata, nitapasua, alafu nitatoa hizo mbegu. Nitafanya hivyo katika kila fenesi, nitahakikisha hakuna mbegu. Alafu nitalikata hivyo mara mbili mara nne, vyovyote vile inategemea na namna lilivyoiva fenesi lako. Kama mnavyoona hapo, mapassion tayari nishaandaa, chungwa liko hapo tayari. Kinachofuata sasa nitaweka kwenye blender. Blender nitaweka kama mnavyoona hapo, nilianza na hivyo vipande vya tangawizi, alafu nitaweka hiyo fenesi pamoja na mapassion. Baada hapo kama mnavyoona hapo nimeanza kusaga, nilikuwa nimesahau kuweka maji, lakini baadaye tu nikakumbuka nikaweka maji. Kwa hiyo hakikisha unaweka tena na maji kiasi chako unachotaka, na inategemea pia na wingi wa matunda yako. Sitasaga sana kwa sababu leo sitaki mbegu zisagike kabisa za mapassion, nataka zisiweze kupita kwenye chujio. Kama hivyo mnavyoona hapo. Baada ya hapo nitachukua sasa ile chungwa, juice yake iko hapo pembeni, nitachanganyia hapo. Alafu utachanganya vizuri, utachukua sukari, kama unatumia sukari, unatumia asali, vyovyote vile unavyopendelea, utaonja, utaweka. Na kama unapenda ule uchachu wa passion, utaweka sukari nyingi. Kwa sababu fenesi pia lina sukari na lina harufu pia nzuri. Kama mnavyoona hapo, nimemaliza juice yako rahisi tu hivyo, ni tamu na ina harufu nzuri. Usisahau kulike video hii, usisahau kusubscribe. Kama kawaida, tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.